Naam, mtazamaji wa Wananchi TV, karibu tena. Hii ni siku nyingine. Tunakuletea zile story ambazo wewe unatakiwa kupata, tunakuletea mambo mengi ambayo wewe unatakiwa kuyapata, na hapa tuko na mtangazaji wa kituo cha Wasafi TV na Wasafi FM. Huu ni Ahmed Abdallah ambaye tumepiga naye story kuhusiana na mchezo wa Azam Sports Federation Cup wa Azam dhidi ya Simba. Yeye amezungumza na mtazamo wake juu ya mchezo huo. Pia amempa ushauri meneja wa uwanja wa Taifa ambaye tukio lililotokea hapo katikati linajulikana kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa taa zilizima wakati mchezo unaendelea wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Rivers, lakini yeye amempa angalizo meneja mpya wa uwanja huo na amemwambia nini anachotakiwa kukifanya. Lakini tukirudi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam, mchezo wa nusu fainali, ameuzungumzia kwa ufupi. Amesema yeye anachokitazama ni mchezo mzuri na mchezo uliopita, kwa maana nusu fainali iliyopita ya misimu miwili nyuma, ni quality na ubora wa wachezaji ndio uliamua hivyo, haswa lile goli moja ambalo lilifungwa na Jose Luis Miquissone kipindi bado yuko klabu ya Simba. Ile ni kutokana na ubora aliokuwa nao Miquissone na ubora wa wachezaji wa Simba na kuwa makini zaidi ndio kulikwenda kuamua mchezo ule. Na tuna mengi ambayo tumezungumza nao, twende tukamsikilize Ahmed Abdallah.
Namna unavyotizama nusu fainali hii inakurudisha ile nusu fainali iliyopita ambayo ya Azam analalamika alifungwa goli ambalo lilikuwa na utata ndani yake.
Walifungwa kwa uzoefu. Ukiwa na wachezaji wenye uzoefu mkubwa kuyatumia yale matukio kuinufaisha timu, lazima tu utalalamika baadaye. Kwa hivyo nafikiri walijifunza pale na ni jambo ambalo tutegemei litatokea kwa sababu huwa inatokea nadra sana, mara chache mno. Tukirudi kwenye hali nzima ya mchezo kati ya timu hizi mbili, Simba wanaweza wakawa katika wakati mbaya ama mzuri. Watakuwa katika wakati mbaya kama watakuwa hawajatuliza akili zao na kurejea sasa nyumbani 100% wakiwa wanafikiria nusu fainali ambayo wameikosa, lakini watakuwa katika wakati mzuri sana kwa sababu ile pressure tena ya nusu fainali wanakuwa hawana, akili yao yote wameirejesha nyumbani. AZAMFC wao wamekunja nne muda mrefu mno, walitakiwa ama wanatakiwa kutumia muda ambao hawachezi kujiimarisha mno kukabiliana Simba kwenye mchezo wa nusu fainali, kwa sababu wao watakuwa wanatamani pia kucheza na Simba. Kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakipata matokeo pia dhidi ya Simba. Ni nusu fainali nzuri sana, nusu fainali ambayo binafsi waniwie radhi wakazi wa Mtwara, lakini sikutamani sana ipelekwe huko ama sehemu nyingine, itakuwa ipigwe katika uwanja ambao umetulia, na anaweza wakani prove wrong, pengine hali ya uwanja ni nzuri, umeuona uwanja uko sawa sawa kwenye pitch, achana na majukwaa, pitch, yani ile hadhi ya nusu fainali kule tukaiona, mpira ukabondwa, mpira ukatembea, alafu mwisho wa siku atakayepata matokeo apate matokeo mazuri, lakini matokeo ambayo ni ya haki.
Una lolote la kumshauri meneja uwanja?
Meneja wa uwanja sikashatimuliwa, kaimu meneja ama huyu mpya?
Huyu mpya.
Kazi nzito hii kazi bwana, sio ya meneja wa uwanja. Wakati mwingine anaweza akawa anashushiwa mzigo mzito sana na hatupati nafasi ya kuzungumza naye. Kama utapata na kuomba mtafute aliondoka, pengine kama atapata nafasi ya kuzungumza, ni vikwazo gani alivikuta wakati anatoa ripoti zake, kwamba pengine jenereta bovu, alipewa ushirikiano kiasi gani. Kwa hivyo ni kazi nzito, kazi ambayo inamhusisha meneja, injinia wa uwanja pamoja na mamlaka za serikali. Yeye sitamshauri chochote zaidi tu ya kuwajibika katika nafasi yake, ila kwa sababu huu ni uwanja wa serikali, ili ipelekwe moja kwa moja kwa serikali. Ina kila sababu, na yenyewe ndo tutauliza maswali inapokuja swala la usimamizi wa uwanja wa Mkapa. Una miaka sasa tangu uanze kutumika, miundombinu mbalimbali sasa hivi imekuwa matatizo. Ni hivi juzi tumesikia na unaruhusiwa kuchezeka tu kwenye michuano hii ya kimataifa, pitch, maeneo ya vyoo ndo hivyo, umeme, taa, kuna miundo mbinu inabidi ibadilike, watu wa upgrade kwa maana ya taa zile, generator zinatakiwa hata zisiwe mbili, ziwe hata tatu. Kwa tatizo gani? Simuona watu wanalalamika makato, watu wanakatwa kweli mechi za taifa hapa, lakini pesa inakwenda wapi? Kwa hivyo pesa ionekane inakwenda wapi. Nafikiri meneja atakuwa tu mbuzi wa kafara siku zote, atafukuzwa meneja alafu wengine wanabaki, maisha yanaendelea.
Wengine wanabaki.
Naam, tumepata nafasi ya kumsikiliza Ahmed Abdallah. Amezungumza vitu vingi sana hapo, pia umemsikia tahadhari aliyompa meneja na ambacho anatakiwa kukifanya, lakini nikwambie tu usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kuturn on ile kengele ya notification, kwa maana kila kitachokuwa kinajiri Mwananchi TV wewe uwe wa kwanza kukipata. Mimi ni Abu Ramadhani, mpaka wakati mwingine. Chao chao.